Kuabudiwa ni wewe.
Amen. Shalom mwana wa Mungu, na tunamshukuru Mungu ametusaidia. Tumekutana tena madhabahuni hapa kwa ajili ya kuendelea kufundishana maarifa ya kimungu ili tuweze kumjua Mungu zaidi. Tuko bize, bado nimeendelea kusema hivyo, tuko bize, na ubize wetu ni kuhakikisha tunamjua Mungu zaidi. Ubize wetu ni kuhakikisha tunalijua neno la Mungu zaidi. Ubize wetu ni kuhakikisha tunatenda matendo mema. Ubize wetu ni kuhakikisha tunautafuta na kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza ubize kwenye hiyo level. Tengeneza ubize kwenye hayo mazingira na utamuona Mungu kwa viwango vikubwa sana. Punguza ubize kwenye mambo ambayo yanakusababishia utende dhambi. Punguza ubize kwa marafiki ambao wakati mwingine they pull you down, wanakushusha, wanashusha imani yako. Punguza ubize na watu ambao hawakuboreshi kwenye maisha yako. Punguza ubize. Kuna watu hawakusaidii kwenye biashara, hawakusaidii kwenye kazi, kuna watu hawakusaidii kwenye maisha yako. Kwa nini unaendelea kuwa bize nao? Jaribu kupunguza huo ubize. Concentrate na maisha yako. Maisha yako ni jukumu lako. Maisha yako sio jukumu la rafiki, maisha yako sio jukumu la jirani, maisha yako sio jukumu la bosi wako. Maisha yako ni jukumu lako, na mwenye maamuzi juu ya maisha yako ni wewe mwenyewe. Sijui kama unaelewa vizuri. Hata Mungu hana maamuzi juu ya maisha yako. Kuna mtu anaweza akashtuka. Hata Mungu hana maamuzi. Na ndio maana ametupa ufahamu wanadamu, ametupa ufahamu, ametupa maarifa. Na hata wakati anatuumba, alituumba kwa mfano wake yeye. Hana maamuzi Mungu juu ya maisha yako. Utakachokiamua ndo kitakachotokea kwenye maisha yako. Ukiamua ubaya, utaupata ubaya. Ukiamua mazuri, utayapokea mazuri. Ukiamua mema, utapata mema. Sijui kama unaelewa vizuri. Maamuzi yapo kwako. Chagua vyema na utauona mkono wa Bwana. Tunamshukuru Mungu, bado tunaendelea kwenye maombi yetu ya mfungo, na ni mfungo wa masaa 12. Namshukuru Mungu tulishiriki kitu majira ya asubuhi, na sasa hivi kuna jambo lingine ambalo nataka tushiriki. Yani nimesema, nimedhamiria kabisa hapa madhabahuni kwa haya masaa 12 kuna mtu anatakiwa atoke kwenye mipaka ambayo amewekewa na shetani. Kuna mtu anatakiwa atoke kwa maombi ambayo tunayaomba na kwa maarifa ambayo unaendelea kuyafundisha hapa madhabahuni. Kuna mtu anatakiwa atoke. Kama sio wewe, labda hauko tayari, basi kuna mwingine, lakini kuna mtu anatakiwa atoke. Kama ni wewe, please make sure una connect na madhabahu. Yani kuwa kabisa, kuwa dhamiria kabisa kuzingatia neno linalotoka madhabahuni, zingatia maombi yanayotoka madhabahuni, hakikisha unashiriki kwa ukamilifu sana. Huenda ni wewe unatakiwa utoke mahali ambapo ulikwamishwa kwa muda mrefu sana. Kuna watu wamekwamisha watu. Kuna mazingira yamekwamisha watu. Utanielewa vizuri sana. Naomba nikupitishe kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 18. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri, mtumishi wa Mungu ambaye natumwa tu na kupata maelekezo kwa ajili ya kukufundisha kile ambacho Roho Mtakatifu anataka kuelekeze. Waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 18. Naomba nikusomee kitu gani Mungu anatuambia hapa. Inasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, kwa mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Huenda haujalielewa vizuri. Naomba nikusomee tena. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Paulo anatuambia hivi, alikuwa na safari, alikuwa anataka kwenda kwa Wathesalonike. Ilikuwa ni ishu ya yeye kuwa na Wathesalonike, lakini tunashangaa kwa mara ya kwanza akazuiliwa, kwa mara ya pili kukawa na ugumu. Kwa nini? Paulo ametambua hili, anatuambia shetani akatuzuia. Kuna vitu vingi sana vinazuiliwa kwenye maisha yako. Kuna mtu natamani nizungumze naye. Kuna vitu vingi sana. Shetani ana uwezo wa kuzuia mambo yako yasitimie au yasikufikie. Shetani anaweza kuwazuia watu wasipite maeneo ulipo, watu ambao wamebeba baraka zako wasipite kwenye njia ambayo upo, wasipite mahali ulipo, watu ambao wameibeba na kuishikilia kazi yako wasikuone. Shetani anaweza akazuia. Nguvu za giza zina uwezo wa kuzuia kabisa. Kuna watu ambao wanacheza na maisha yako kupitia nguvu za giza, wamekuwa wakiharibu kabisa, wakiharibu kabisa, wakikuondoa sehemu ambayo ulikuwa unastahili kabisa kuja kukutana na hatma ya maisha yako. Watu wanafanya hivyo. Huenda kwenye shida yako labda umetumia hata fedha nyingi sana ili uweze kujikwamua kwenye hiyo shida, lakini hakuna kitu ulichokiona. Kuna kitu kimezuia. Kuna kitu kimezuia. Umetamani uvuke kimasomo, maisha yako ya kiroho yapande, lakini umekuwa ukizuiliwa, ukizuiliwa, ukizuiliwa. Kuna watu wanatakiwa kabisa wapate haki zao. Unafanya kazi, you deserve, unastahili kupata haki yako. Kuna watu wanazuiliwa na kudhulumiwa mishahara yao mara kwa mara. Ukizungumza na watu wanakwambia ni mpango wa shetani kabisa. Na kwa bahati mbaya kuna vitu vingine vinatokea kwenye maisha yetu, tumejikuta tunasema ni mpango wa Mungu.
Ni mpango wa Mungu. Hapana, mipango ya shetani pia ipo. Shetani pia ana mipango yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikufungue macho hapo uweze kuelewa. Sio mpango wa Mungu kabisa wewe kukosa haki yako. Sio mpango wa Mungu wewe kushindwa kupata mafanikio yako. Sio mpango wa Mungu. Wakati mwingine familia yako imefungiwa mahali isivuke kiwango fulani cha mafanikio, au mtu mmoja mmoja mnashindwa kuvuka level fulani. Sio mpango wa Mungu. Wakati mwingine kuna rafiki unayedhani ni rafiki, kuna ndugu unayedhani ni ndugu, kuna mtu, kuna bosi unayedhani ni bosi, lakini anacheza na nyota yako, anacheza na maisha yako. Kuna watu wamepelekwa majina yao kwa waganga wa kienyeji, unashindwa kujielewa kabisa. Unafanyaje kazi muda mrefu na hakuna matokeo? Unafanyaje biashara muda mrefu na hakuna matokeo? Na wakati Biblia imesema wazi kabisa kwamba matokeo tutayaona ya kazi zetu. Tutapanda mazao tutakayokula, tutajenga nyumba na tutaishi ndani yake. Tutaona mafanikio kabisa, maana ndo Mungu anayetupa nguvu ya kupata utajiri, ya kupata mafanikio. Tumekwama mahali. Tumekwama mahali. Kitabu kinatuambia wazi kabisa hapa kwenye Wathesalonike. Natuambia wazi kabisa. Paulo anasema tulitaka kuja kwenu kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili, imagine, lakini shetani akanizuia. Kuna vitu vilitakiwa vije kwenye maisha yako, lakini shetani anazuia. Uko mlango wa kufaa sana ambao umefunguliwa kwa ajili yako, lakini wapo wengi wa kupingao, wapo wengi. Huu ndo mstari ambao unaungana na huu. Wapo wengi sana wanaokupinga. Shetani akanizuia. Paulo anatuambia hivyo. Unadhani ni kitu gani ambacho Paulo alikibeba kwa ajili ya Wathesalonike? Ama ni baraka gani ambazo huenda mtu uliyepaswa kukutana naye alizibeba kwa ajili ya maisha yako? Labda angebadilisha historia ya maisha yako. Kuna watu wanaishi maisha ambayo hawakupaswa kabisa kuishi. Hawakupaswa kabisa kuishi kwa kazi unazozifanya, kwa level unayompenda Mungu, lakini kuna mahali umekwama. Unahitaji maombi ya ukombozi. Kuna vitu vingi vimezuiliwa kwenye maisha yako. Kuna mtu sahihi ambaye angekupa kazi au angeshirikiana na wewe kwenye biashara yako. Kuna mtu sahihi alipaswa kuja kwako, alipaswa kuletwa kwako, lakini shetani akazuia. Shetani anazuia vitu vingi. Tunajua Mungu anatuwazia mema, kutupa tumaini. Mungu anatuwazia mema sana sana. Kuna kazi nzuri ilipaswa kuja kwako, sio wewe uhangaike kuifuata, ilipaswa kuja kwako kwa levels ulizonazo. Kuna kazi ilipaswa kuja kwako kabisa, lakini shetani anazuia. Kuna mahali shetani anazuia. Nizungumze vipi kuhusiana na ndoa? Ulipaswa kuwa na ndoa nzuri sana, lakini shetani anazuia. Angalia watu wanaokuja kwenye mahusiano yako. Angalia, wanakuja kuumiza moyo wako, wanakuja kuharibu maisha yako. Wengi wamekwama hapo, shetani amewakamata hapo. Alipaswa kuja mtu sahihi, ilipaswa kuja ndoa nzuri kwako, lakini yupo shetani anazuia. Yupo shetani anazuia. Ulipaswa kuwa na biashara nzuri, lakini yupo shetani anazuia. Ulipaswa kuwa na afya nzuri, unyanyuke hapo kitandani, lakini yupo shetani. Sijui kama kuna mtu nafungua ufahamu wake anaelewa kwamba shetani yuko busy 24/7, yuko busy. Anasema shetani ni kama simba angurumaye, yuko busy huku na huko, anatafuta mtu ammeze, anatafuta mtu ammeze. Akipata chance ya kuharibu maisha yako, anaharibu maisha yako. He can destroy you. Anaharibu kabisa hatima yako. Akipata chance, ukitengeneza mpenyo tu, anaharibu kabisa maisha yako. Na ndio maana nasema wakati wote tukae mguu sawa na huyu Yesu, tukae mguu sawa kwenye wokovu, tusichezecheze, kwa sababu tayari tumeshatangaza vita na huyu adui. Kitendo cha kuokoka na kuamua kumfuata Yesu kwamba Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umetangaza vita na adui. Kwa hiyo ukicheza vibaya, adui akikupata ataharibu kwa kiwango kikubwa sana maisha yako. Atapiga sana imani yako, atacheza sana na imani yako, kukuharibu kabisa. Mambo mengi yamezuiliwa kwenye maisha yako na unashindwa kuelewa. Unashindwa, ukikaa ukitafakari unashindwa kuelewa. Unasema mbona alionipangia Mungu mbona sio haya ninayoyasoma kwenye Biblia, mbona mimi siyaoni? Kwamba nitabarikiwa niingiapo nitokapo, mbona mimi siyaoni? Kuna mipaka umewekewa. Asubuhi nilikwambia kuna maarifa ambayo umeyakosa. Shetani amekuzuia kwenye maarifa. Shetani amekuzuia kwenye maarifa. Nilikwambia hivyo asubuhi, na sasa hivi nakukumbusha hili jambo. Shetani amezuia mtu sahihi anayepaswa kuja kwenye maisha yako. Unajua Mungu akitaka kukusaidia, nilikwambia Mungu akitaka kukusaidia anainua mtu ambaye atabeba portion, atabeba baraka, atabeba mafanikio, atabeba neno la ushindi, atabeba msaada fulani kwenye maisha yako, ambapo light ukikutana naye maisha yako yamebadilika totally kabisa, totally kabisa. Maisha yako yanabadilika kabisa. Sasa hao ndo watu ambao wamebeba hatma za watu, na shetani ni mjanja, anawazuia njiani, anawazuia njiani. Na akishindwa kumzuia mtu ambaye amebeba kusudi la wewe kufanikiwa ama kubarikiwa, anaenda kwa huyo mtu, anakuja kwako ambaye wewe unatakiwa ubarikiwe, anaanza kuweka doubt, Kwamba mbona nachelewa kufanikiwa, mbona nachelewa kuolewa, mbona nachelewa mambo, mbona vitu haviendi sawa, mbona kuna mahangaiko mengi. Haya mambo yanatokea sana, yanatokea sana kwenye ulimwengu wa roho na tumeshindwa kuelewa. Kuna vitu vingi vimezuiliwa kwenye maisha yako. Kwa haya masaa 12 ya maombi ya mfungo, kwa jina la Yesu Kristo aliyekusudiwa kuja kubadilisha historia ya maisha yako na kufanya vitu viwe bora zaidi, na akatokee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Haijalishi anatokea kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, na akarejee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Uliyetakiwa kupata kazi nzuri na ukaipokee kwa jina la Yesu bila mahangaiko yoyote. Uliyepaswa kupata kazi nzuri, biashara nzuri, na ukapate biashara yako kwa jina la Yesu Kristo. Uliyepaswa kuinuka kitandani, uliyepaswa kupata uponyaji wa kimungu na uondokane na hayo magonjwa HIV, magonjwa mbalimbali ya figo, magonjwa ya kansa, kisukari, magonjwa mbalimbali ambayo umeendelea kunishirikisha madhabahuni, kwa jina la Yesu Kristo uponyaji na uje juu yako. Ninakuombea hivyo kwa jina la Yesu. Uliyepaswa kupata mtu sahihi wa kuingia naye kwenye ndoa, kwa jina la Yesu. Usijichukulie kawaida, usikubali tu kuzaa nje ya ndoa. Ni tatizo, ni tatizo. Usijichukulie kawaida. Una thamani sana, una thamani sana mbele za Mungu. Kuna kitu kilicheleweshwa hapa na kwa bahati mbaya ulikuwa haujajua namna gani ya kupambana na hii hali. Tunaingia kwenye maombi sasa kwa jina la Yesu. Mtu sahihi akaje, mchumba sahihi ambaye atakuwa mume, ambaye atakuwa mke, na akaje kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ziko fedha ambazo unazihitaji na zipo kwenye mikono ya mtu, na muita huyo mtu mahali alipo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na ukapokee, ukapokee kwa jina la Yesu. Biblia kwenye kitabu cha Isaya inatuambia Mungu atainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu atainua watu. Watu wako wapi? Mbona watu hawainuliwi kwenye maisha yako? Nahitaji mabadiliko, nahitaji mabadiliko kwenye maisha yako. Masaa 12 ya maombi ya mfungo, vitu vilivyoshindikana vikawezekane in the mighty name of Jesus Christ, kwa jina la Yesu Kristo. Yaliyoshindikana yakawezekane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuombea hivyo madhabahuni. Nenda na amani ya Bwana. Mungu akaonekane kwenye maisha yako. Ni mambo marefu natamani tuzungumze hapa. Tutapata nyakati nyingine, tutapata majira mengine, tutaongea kwa upana sana, lakini tukutane baadaye kwenye maombi ya kufungulia. Liko jambo nataka tumalize vizuri. Kikubwa zaidi, tunang'oa mipaka yote aliyotuwekea adui. Tunang'oa. Kuna mipaka mingi imewekwa, tunaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Yesu Kristo na akutunze.